Wachuuzi wa maziwa katika soko la Nkubu kaunti ya Meru wanakadiria hasara baada ya maafisa wa afya ya umma kunasa na kumwaga zaidi ya lita 300 za maziwa yaliyodaiwa kuharibika. Maziwa hayo yalikuwa yamewekwa kwenye vyombo vya plastiki vinavyotumika kuweka kemikali ya hydrogen peroxide.
Atasikia.
Na kwingineko, shughuli katika barabara kuu ya Thika kuelekea Garissa zilikatizwa kwa saa kadhaa baada ya zaidi ya wachimbaji 100 wa mchanga kuweka vizuizi na kufanya maandamano kutokana na ongezeko la ushuru.
Hiyo kitu hatukupewa notice, hakuna mahali tulinotifaiwa. Tunaambiwa siku hizi mambo ya Machakos zinafanywa verbally. Sasa hiyo verbally, na sisi ndio wenye nchi, kweli tutakuwa tunafanya kazi namna hiyo?
Na hatimaye, malori matatu yalisombwa na mafuriko katika barabara kuu ya Nyeri kuelekea Nyahururu kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku kutwa. Wakati huo huo, usafiri wa magari katika barabara hiyo ulikatizwa kwa muda mrefu kwani magari hayakuweza kupita kutokana na mafuriko hayo.
Serikali isipoingilia tena tutakuwa na disaster kubwa kuliko hii tumepata siku ya leo, kwa sababu barabara inataka kukatika pale.
Hassan Farah, Citizen Nipashe.